Bwana Yesu apewe sifa, jina la Mungu wetu litukuzwe. Muungwana, nikiwa namaanisha mtoto wa ahadi, maana ndivyo Biblia inavyosema kwamba mtoto wa muungwana hawezi kurithi pamoja na mtoto wa mjakazi, kwa maana mtoto wa muungwana ndiye Isaka ambaye Bwana alimwahidia na akimwambia kwamba na uzao wako utakuwa kama mchanga wa baharini na kama vile nyota za mbingu. Hivyo kama muungwana, mtoto mrithi wa ahadi ile, nimeweza tena kupata maelekezo yatakayoweza kutusaidia kujua nini Mungu anataka tukitende kama watoto wa muungwana, kama watoto wa ahadi ile ambayo Ibrahimu aliahidiwa na Mungu kwamba na watoto wake watakuwa kama vile mchanga wa baharini. Basi moja kwa moja niende kwenye, kabla sijaingia mtazamaji kwenye ujumbe husika, kwanza niweze kuomba. Ninakushukuru Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetupa mwanao akatufia msalabani, na pia mwanao Yesu Kristo akatupatia Roho Mtakatifu anayetufundisha, anayetuelekeza, anayetushauri na jicho lako likitutazama. Sante kwa mwanao huyu anayefuatilia kipindi hichi, mtoto wa muungwana, mtoto wa ahadi ile uliyemwahidia Ibrahimu ya kwamba watoto wake watakuwa kama mchanga wa baharini. Nikiamini Roho Mtakatifu unaenda kumshuhudia kile ambacho kimeujaza moyo wa Mungu ili apate kuyajua yampasayo kuyatenda kama mtoto wa ahadi ile. Amen. Basi moja kwa moja niweze kwenda kwenye kichwa husika. Ni ushauri ambao tunajua katika Biblia Takatifu tunaye mshauri wa ajabu, na mshauri huyu anapenda sana kulishauri kanisa, sawasawa na kifungu elekezi cha Biblia Takatifu katika ile sheria ya ufalme katika Zaburi 32 na ule mstari wa 8 nitasoma ili tupate kuona jinsi ambavyo kichwa cha somo kinasema ni ushauri. Sasa ni nani ambaye analishauri kanisa? Tupate uthibitisho katika hii Zaburi 32 na ule mstari wa 8. Inasema, nitakufundisha Huyu pia anaelezea kwamba nitakufundisha sawa sana neno linavyoeleza. Ndivyo tunajua katika Biblia Takatifu inasema, mjitie nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa anasema nitakufundisha, kwa hiyo jitie nira ili ufundishwe na Roho Mtakatifu kupitia vinywa vya watumishi wake wale ambao Bwana amewachagua. Anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa hiyo tunaye mshauri wa ajabu kwa kanisa, tunaye mshauri wa ajabu kwa kanisa. Wewe unayenisikiliza, tunaye mshauri anayetushauri jinsi ambavyo tunapaswa kuomba hata juu ya swala la ukosefu wa mvua tunaoona katika taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania. Hivyo anatushauri jinsi ya kuomba kwa kujua kwamba Mungu huwa analitazama lile linaloombwa ili yeye apate kulitimiza. Tunaombaje ikiwa tunao muongozaji ambaye ni Roho Mtakatifu? Je, tunafata muongozo wa Roho Mtakatifu au tunajiendea kwa jinsi ambavyo tunataka? Hivyo lazima tukubali Roho Mtakatifu awe ndio dereva wetu, atuelekeze, atushauri jinsi ambavyo tunapaswa kuyatumia maneno ya Mungu kama sehemu ya ufunguo wa majibu, kama sehemu ya ufunguo wa kupelekea hata Mungu tunapotumia ufunguo huo sahihi, basi pale palipofungwa paweze kufunguliwa. Kwa ipo dhambi ambayo imetendeka, ambayo dhambi hiyo inatufanya tufikie wakati ambapo Mungu anafunga mbingu. Na Mungu anapofunga mbingu, lazima tuhakikishe tunajua, lazima tuhakikishe tunapaswa kujua kwa nini amefunga. Japo niliweza kuelezea sana, lakini nimerudi tena kwa somo lingine, kwa sura nyingine ya tofauti, lakini swala tunaliongelea ni kuhusiana na mvua. Kwa kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu anatushauri tujue kwamba mbingu inapofungwa na tunahitaji Mungu atunyeshee. Je, tunaomba tu au tunamfuata mshauri wetu anavyotuelekeza jinsi gani tutumie neno la Mungu linalotupa mwongozo ambao utamfanya Mungu atekeleze kulingana na ombi tulilolipeleka. Nikasema cha kwanza, Mungu alifunga mbingu kwa sababu yapo makosa ambayo wanadamu tumeyatenda, na ni mengi sana ambayo siwezi kuyaorodhesha leo yote. Kwa maana ukisoma maandiko matakatifu utaona katika Yeremia 5:24 inasema, wala wasemi mioyoni mwao na tumche Bwana Mungu wetu aletaye mvua.
Kwa ilifikia wakati Mungu amekasirishwa, kitendo cha watu kutokumcha kulimlazimu afunge, kwa sababu anawalisha watu kwa kupitia mazao mbalimbali. Maana anasema kila kiumbe alichokiumba hapa duniani alikitengenezea chakula chake. Lakini kwa nini leo kile ambacho kinaweza kikainyeshea ardhi ili tupate chakula, kwa nini kimezuiliwa? Tunaona watu hawataki kumcha Mungu, hawana muda kabisa na siku ya kumcha Mungu, hawana muda na siku ya Bwana aliyoitenga, anayesema ni siku takatifu, ambao kanisa lina wajibu wa kuhakikisha inaheshimiwa siku ya Mungu, kama tunavyokuwa tukifanya kumbukizi ya kazi za wafanyakazi, wafanyabiashara, kumbukizi za hafla mbalimbali, na watu wakawa hawaingii kwenye maofisi kufanya shughuli zao, bali wanaiheshimu hiyo siku. Lakini siku ya Mungu haiheshimiwi. Kwa hiyo basi inafikia wakati Mungu anafunga. Kwa ushauri ambao Roho Mtakatifu anatupa ili Mungu atupe tena mvua, mmojawapo ni kumcha. Na tunapomcha akatupa mazao ya ardhi, lazima tujue kwamba tunatoa sehemu ya mazao ya ardhi, tunatoa sehemu ya wanyama ambao Mungu anaonyeshea mvua, mnapata nyasi za malisho yenu kama sehemu ya limbuko la mazao na mifugo. Kaini alitoa, Habili alitoa, tena vilivyo vinono. Sio tunampelekea Mungu vitu vilivyoisha, mazao ambayo unajua kabisa haya hayawezi kumpa Mungu utukufu, hayawezi kabisa kuliwa na mtu mwenye hadhi ambao Mungu ula kupitia watu. Mtu anaweza kujiuliza, Mungu ula? Mungu uketi ndani ya watu anayewaheshimu, wanaomtumikia, maana anasema mtakaponitumikia na mimi nitawatumikia. Anakula ndani ya watu. Ndio maana hata Elia Mtishbi alipotumwa aende kwa mwanamke wa Sarepta, alimwambia una nini? Kaambia na mafuta kidogo ili nijipikie nafsi yangu na nile nife. Akaambia niletee mimi kwanza. Maana nini? Alikuwa anakula kile anachokipata, alikuwa anafanya kula, anakuwa na sehemu. Wewe una sehemu gani katika kile unachokipata na Mungu? Mbona Mungu alitoa sehemu ya mwanaye wa pekee kama sadaka kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya watu. Hivyo Mtanzania lazima ukae kutafakari, na wewe uliye nje ya taifa la Tanzania, mazao ya shamba, malimbuko ya mifugo ambayo Mungu anakunyeshea nyasi na kukupa maji kwa ajili ya mifugo yako. Mungu ana sehemu gani na huo mifugo ili aweze kushawishika na kuendelea kuinyeshea ardhi? Hata yule unayempelekea akaisogeza mbele za Mungu, akatoa shukurani, kaambia Mungu nakushukuru, baba huyu ameleta kazi, sehemu ya kazi ya mikono yake uliyembariki, ameleta sehemu ya kazi ya mazao ya shamba lake uliyemwezesha kufanya. Anaposema vile katika baraka ile, maongezeko ya mazao, maongezeko ya mifugo, maongezeko hata ya kazi unaoifanya hapo ofisini yanaleta maongezeko, yanaleta baraka. Hivyo ndivyo ambavyo tunajikosesha wenyewe mafanikio kutokana na sekta ya kilimo, uvuvi, ufugaji na kadhalika, kwa sababu hatukumbuki kwamba kuna sehemu ya Mungu katika hicho unachokipata, kwa maana hata unachokifanya chote ni kwa uwezo wa nguvu zake anazokutia. Lazima umshukuru Mungu kwa sehemu ya kile alichokubariki. Hapo nimejaribu kuzungumza kwa ufupi sana, lakini aliye na masikio asikie neno hili Roho asema na kanisa. Ushauri mwingine, pale ambapo pia damu zinamwaga za watoto wachanga, mimba, ardhi inafunua kinywa kuchukua damu za watoto wasiokuwa na hatia, ardhi inakuwa imelaaniwa. Kwa kuna ushauri ambao kanisa linatakiwa kupewa kwamba kuna athari kubwa ya utoaji mimba au kumwaga damu kwa sababu ya migogoro ya wafugaji na wakulima. Damu zinapomwagwa katika ardhi, kuna matokeo mabaya yanayojitokeza. Ili vitendo kama hivi visiwepo, ili tuweze kunyeshewa na ardhi ile iliyopewa kubeba chakula kwa ajili ya kila kiumbe isiwe ina neno juu yetu, isiwe inazungumza kwamba ardhi iliyotubeba, ardhi inayotuchipusha kunyeshewa mvua, inanyeshewa tena damu za watu, inakunywa damu za watu. Matokeo yake ardhi inalaaniwa. Kwa lazima tuhakikishe tunaomba rehema na msamaha. Mungu aachilie rehema juu ya wale watoao mimba na wale wamwagao damu za ndugu zao katika nchi ya Tanzania na nje ya taifa la Tanzania, na ile migogoro ya wakulima na wafugaji ambao pia wanauana kwa kila mmoja kutokuheshimu eneo la kazi ya mwenzake, kwamba mwingine akikuta ndo ufugaji au mwingine akikuta ndo sehemu ya mazao, anaingiza mifugo yake kwa uharibifu, kwa makusudi kabisa, na ilihali Mungu amemweka mtu huyo apate sehemu ya posho yake, ya mahitaji yake kupitia kilimo, na mwingine ufugaji. Ndio maana kuna maeneo tengefu yametengwa kwa ajili ya ufugaji, lakini mwingine anaingiza kwa makusudi. Hili nalo ni kosa, na huyo mtu akimlilia pia Mungu uliyemfungulia mifugo ikala mazao yake shambani, hakika damu ya mtu au machozi ya mtu hayawezi kwenda kwa Mungu bure. Ndio maana wakati mwingine Mungu anaondoa mifugo, inapotea, inakufa kwa namna kama hiyo. Nazungumza tena, nimesema ni mengi sana ya kueleza, lakini haya ni machache miongoni mwa mengi ambayo kila mmoja ana wajibu wa kukaa na kutafakari na kufikiri wapi ambapo kama nchi imekosa, na kanisa kutafakari ni jinsi gani tunasimama kuona watu ambavyo wamekosa na makosa kadha wa kadha. Na hata pale ambapo mvua inapokosekana, tunapomwomba Mungu mvua, basi tumuombe Mungu mvua kutokana na kipimo cha haki. Huu ni ushauri kwa kanisa kupitia Roho Mtakatifu. Kipimo cha haki manake ni haki yetu. Mungu anapima, anakupa kitu kulingana na haki stahiki, unachostahiki, unachostahili, na anaangalia, je, ni haki yao kupata. Hapo tunapozungumza kipimo cha haki, Mungu mlipa mtu sawasawa na haki yake, na Mungu hunyesha mvua kulingana na haki ya maeneo husika, ya nchi husika, ambayo ni kiwango fulani kinachoweza kuchipusha yale mazao na kutupa mvua ambayo inaweza ikakidhi mahitaji ya mazao shambani ya kiasi na kiwango kinachotakikana na si zaidi. Maana inapokuja kwa hali nyingine inaleta maafa, inaleta athari kwa mazao, yanaoza. Kwa hiyo ndipo niliweza kuona maono haya, nikasema ni kweli, nafikiri kila kanisa linachukua wajibu wake kuhakikisha linaombea mvua, lakini kuna kuomba mvua kwa kipimo. Mungu, tunaomba kile kipimo cha haki, ikizidi kipimo hicho, kwa maono niliyoona mvua ikiwa inanyesha na kuingia katika makazi ya watu na makazi yao ikiwemo pia Dar es Salaam, kwa inaleta tena madhara. Lakini yamkini kama kanisa, kama waombaji, ilipaswa tuombe kwa kipimo cha haki. Ndio maana maandiko yanasema ikiwa pia nchi imekosa mvua kama ilivyo sasa, huu nao ni moja ya ushauri. Watu wanapoenda kuomba kama ilivyoandikwa katika Nyakati wa Pili 6 mstari wa 26, inasema ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa. Maana sio kila mahali tu unakabili au unafika kwenda kuomba. Mahali ambapo Mungu amepachagua na kulikiri jina lako, manake kuna ushauri tunapewa, lazima tulikiri, tumkiri Yesu Kristo na kuacha dhambi pale tunapoteswa. Mstari wa 27, basi usikie huko mbinguni ukasamee dhambi ya watumwa wako na watu wako Israeli, uwafundishapo njia njema iwapasayo waiendee, ukainyeshee mvua nchi yako uliowapa watu wako iwe urithi. Inaendelea kusema mstari wa 28, ikiwa nchi imeingia njaa au tauni ambayo kama COVID-19 au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamewausuru katika nchi ya miji yao, au ikiwapo msiba wowote au uwele wowote. Mstari wa 29, yoyote atakayoyaomba na kusii mtu awaye yote au watu wako Israeli wote pamoja watakaojua kila mtu pigo lake mwenyewe na msiba wake mwenyewe, akinyoosha mikono nyumba hii, basi usikie huko mbinguni ukaapo, ukasamee, ukapatilize kila mtu kwa kadri ya njia zake, wewe ujuae moyo. Hapa anaposema ukainua mikono yako juu ya nyumba hii, pia miili yetu ni jengo la Mungu, ni nyumba ya Mungu. Kwa mikono yako unapoinua na kusii, manake pia anayenyeshewa ardhi na kikapewa chakula, mwili wake ukapata chakula kile cha mwili, acha cha roho, lazima na hii mikono inue juu ikiwa na shukuru, kwa maana inakuwa na nguvu kwa sababu ya kile chakula tulicholishwa, na kukabili katika nyumba ya Mungu kwa shukurani, na si tu kwa shukurani, na kuikunjua mikono na kumwambia Baba, tumekosa kupitia hata mikono hii kwa kumwaga damu zisizokuwa na hatia. Tunaomba utusamee Baba, kwa moyo wa unyenyekevu Na Mungu anapoangalia katika hali ya unyenyekevu huo na kulitazama neno lake ambalo watu wameomba mvua kwa kipimo cha haki, kwa uthibitisho wa kitabu cha Yoeli kinavyotueleza. Tusome Biblia Takatifu nikiwa naenda kuhitimisha somo hili katika Biblia Takatifu, katika kitabu kile kitakatifu cha sheria ya neno la Mungu, katika Yoeli 2:23 inasema hivi. Yoeli 2:23 inasema, furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua za masika na mvua za vuli kama kwanza. Manake zile mvua za masika za vuli, pale watu watakapoomba, ina maana kuna kufurahi na kushangilia na kumshukuru Mungu, kwa maana kanisa linaposimama na kuomba, ina maana na makosa na watu wakatambua makosa yao, na kila mmoja akatimiza wajibu wa kuhakikisha kile Mungu anachomfanikisha kwenye mazao, kwenye ufugaji, kwenye bustani, kwenye eneo lolote ambalo linahitaji maji, basi ajue kuna sehemu Mungu anaitakiwa ipelekwe mbele zake. Ndipo Mungu ataleta ile mvua kama hapo kwanza, na hayatatokea tena maneno kwamba ni mabadiliko ya tabia nchi au majira yamebadilika. Mungu si kigeugeu. Mungu ni yeye leo, jana na hata milele. Ikiwa kila mikoa ina majuma yake ya kunyeshewa mvua, basi itarejea. Lakini pale ambapo kila mmoja ametambua kwamba unapopata mazao ya ardhi lazima ujue unatoa sehemu, kama Kaini, kama Habili, tena vile ambavyo Mungu ataviridhia. Sio unaleta kuku ambaye tayari unajua huyu ana mdondo, unajua kuku huyu ana magonjwa, mfugo huu kama mbuzi, ng'ombe ana ukiwete, ndio unapeleka mbele za Mungu. Hawezi kukuridhia, hawezi kukuridhia. Kwa hakikisha unaangalia sehemu ya vinono vya sehemu ya ardhi yako, sehemu ya mifugo yako, sehemu ya chochote ambacho kinakuzalishia chochote kupitia maji. Kama mataifa ya Tanzania na nje ya Tanzania, tunajua hata umeme tunaopata unatoka kwenye vyanzo vya maji. Nani aliwahi kusema wacha nipeleke sadaka hii kama shukrani kwa mvua inayotunyeshea tukapata mwanga katika makazi yetu, katika makao yetu, katika nyumba zetu? Hivyo lazima tujue wajibu na nini tunatakiwa tukitende ili tupate yale mema ambayo Mungu amewaandalia watu wake. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho anena na kanisa. Kanisa, chukua ushauri huu. Unapopokea ushauri huu ukatendea kazi, unakuwa moja kwa moja unafanya Mungu aweze kugeuza ghadhabu yake na hasira yake na kuweza tena kutuletea mvua za vuli na masika kwa wakati wake na kwa kipimo cha haki, kwa kipimo cha haki, akiwa anamaanisha haitakuwa yenye kuharibu. Atasema wana haki ya kupewa kwa kipimo ambacho haitapelekea mazao yao kuharibika. Hatapata kipimo ambacho haitapelekea hata mito yao kuvunja kingo na maji kuingia kwenye makazi ya watu. Maana kanisa na watu ambao wanaongozwa na kanisa Walijua wajibu wao wa kutenda. Hivyo wakati huo ambapo Mungu anaendelea kusema na sisi kupitia kinywa hichi, kwa kupitia mshauri wetu Roho Mtakatifu, chukua hatua, tenda kile ambacho siku ya leo kimefika kwenye masikio yako. Mungu akubariki sana. Asanteni kwa kunifuatilia. Amen.